Pia kuelekea mechi ya Simba kesho, Azam msimu huu ilianza vizuri na usajili ulikuwa tunaahidiwa kwamba usajili utakuwa ni wa kutosha. Kwa nini ambapo sasa hivi Azam haifanyi vizuri ukizingatia usajili umefanya mzuri?
Hatukuanza vizuri, msimu haukuwa mzuri tangu mwanzo, japo katikati kidogo ulibadilika. Unajua tumeanza kwa sare, tukawa mechi ya tatu tukafungwa, tukashinda mechi mbili tukafungwa mechi ya tatu. Kwa hiyo tulikuwa hatukuwa na wakati mzuri tangu mwanzo. Kikubwa kilikuwa wakati tumemaliza kufanya usajili tukaenda kwenye pre-season. Pre-season yetu tuliiandaa kikubwa, yani kwa malengo makubwa sana, lakini haikuwa kama ambavyo tulikuwa tumeipanga. Tulikuwa tunataka tuwe na pre-season nzuri ambayo itatufanya tutakaporudi huku tutishe. Lakini bahati mbaya kipindi kile pia kulikuwa na mashindano ya kimataifa ya kufuzu kombe la dunia. Timu nyingi ziliitwa wachezaji wao. Sisi kwenye timu ya taifa ya Tanzania wachezaji 8 waliitwa. Timu ya taifa ya Kenya aliitwa Kenneth Muguna, timu ya taifa ya Uganda waliitwa kina Wadada, Zimbabwe waliita, Zambia waliita. Kwa hiyo timu yetu wakati tuko kambini kwenye pre-season tulibaki na wachezaji 17. Katika watu 30, katika wachezaji 30 ambao tunao tukabaki na 17. 17 hata mkisema mfanye mazoezi ya nyinyi wenyewe ya kucheza mechi hawatoshi, kwa sababu angalau muwe na wachezaji 22 wanaweza wakatosha. Lakini tubaki na 17. Katika hao 17 wachezaji watatu ndio walikuwa makipa. Unaweza kaona. Kwa hiyo wachezaji wengine ukitoa 17 makipa unabaki na wachezaji 10 na ngapi? 14. 14 ndio wachezaji ambao unaweza kucheza ndani. Sasa hauwezi kutengeneza mbinu za kiufundi hivyo. Kwa hiyo hadi tunakuja kuanza msimu tulikuwa hatujakamilisha pre-season vizuri. Bahati mbaya tukaanzia mashindano ya kimataifa. Wetu tulianza wa kimataifa, hata wenzetu pia walikuwa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini Simba alichelewa kuanza kwa mfano. Yeye hakuanzia raundi ya tulivyoanza sisi. Alikuja kuanza baadaye sana. Yanga alianza kama sisi, lakini mapema akatolewa. Kwa hiyo akapata muda kujiandaa kumalizia pre-season, kwa sababu hata wao hawakuwa na pre-season nzuri. Walienda Morocco haikuwa vizuri, hata Simba hakuwa na pre-season nzuri vile vile, kwa sababu hata wachezaji wao walikuwa na wenyewe wameitwa, lakini pia kwa na maradhi kwenye kikosi chao, kwa hiyo haikuwa nzuri, lakini walipata muda baadaye wa kumalizia. Sisi baada ya kutoka kule tukaingia mashindano ya kimataifa, tukacheza mechi ya kwanza tukashinda, tukafuzu raundi iliyofuata, tukatolewa, lakini ligi ikawa ishaanza. Umeona eh? Kwa hiyo hatukupata tena muda wa kumalizia pre-season. Kwa hiyo hatukuwa na msimu mzuri mwanzoni, na nyumba ukiikosea kujenga msingi umekosea kila kitu. Ndio kilichotokea msimu huu.